Mtumishi wa Mungu anaitwa Priska Kennedy, anaomba muombee apate wateja wengi katika biashara yake.
Amen.
Pia Mungu ampe mume sahihi katika maisha yake mwaka huu. Amechoka kukaa nyumbani, pia akumbuke sadaka zake.
Ni mshauri Priska, eh?
Priska.
Usiolewe kwa sababu umechoka kukaa nyumbani. Itakusumbua. Kwa sababu pia unaweza ukajikuta baadaye umechoka kukaa kwa huyo mume. Tamani kuolewa kwa sababu ni majira ya Bwana, ni wakati wa Bwana. Kwa usiondoke nyumbani tu kwa sababu umeyachoka mazingira. Wadada wengi na wakaka wengi wamekosea hicho kitu. Utajikuta unalazimisha mambo kwa sababu ya pressure hiyo ya kwamba nimechoka kukaa nyumbani. No, nikwambie neno gumu, yani ile hali ya kuchoka kukaa nyumbani ina maumivu kidogo kuliko kumpata mtu asiyekuwa sahihi ambaye atakuumiza. Utaona ni afadhali kukaa nyumbani. Kwa hiyo hebu usiwe na hiyo ajenda unapoenda mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ninatamani nipe mume sahihi kwa majira ya kwako. Amen.
Amen. Aya, pole sana. Huyu anaandika, Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amen.
Anaitwa Lucy, anaomba muombee, ana changamoto kwenye ndoa yake, roho ya mafarakano inawaandama. Mume wake amekimbia, amemtelekeza, amani hakuna. Anaomba maombi yako mume wake arudi na amani irudi kwenye ndoa yao, aidumishe pia, atambue thamani yake kwake. Jina la mume wake ni Jose. Lakini pia Mungu afungue moyo wa mume wake ili uwe mweupe kwake, kila kikwazo na makwazo yote yaondoke, laana, mikosi, uchawi vyaibike. Anatamani arudi na amani irudi na ndoa yake iwe na amani na furaha, kwa imani anapokea.
Nitaka tuoanishe message iliyotangulia na hii. Ndio unaweza ukaelewa kwamba tunakotamani saa zingine kukukimbilia sio kwepesi kihivyo. Kwa inawezekana Mungu tu alikusudia kuziunganisha hizi message mbili kwamba hatumaanishi huyu alikosea kuolewa na huyu mtu, lakini kuna changamoto ambazo kama umepita kwenye njia sahihi, Mungu atakupa nguvu na ustahimilivu wa kubeba.
Ndiyo.
Lakini kama ajenda ilikuwa tu ni kwa sababu umechoka, utajikuta hivi vitu huwezi ukavistahimili, utaamua kurudi nyumbani. Na mimi huwa nasema ukisema narudi nyumbani na baba na mama akirudi nyumbani utamkuta nani huko nyumbani? Kwa hiyo hakikisha ajenda ya kuoa na kuolewa isiwe na pressure za umri, za kuchoka kukaa nyumbani, watu wanakusema, wadogo zako wanaolewa. No, kila mtu ana namna ya kwake ambayo Mungu amempa. Asante Mungu kwamba ametujibia kwa hizo message mbili.
Amen.
Amen.
Amen. Hello, kwenye laini.